Nchi jana wa malaika ehana ntiwe nande Yesu mutho iha acha Yesu mutheri wacha ohika wewetu ihiku raehu sokora yehya na kange efe muto Kristo mweso wa acha Kristo mweso wacha. Are Mungu mmoja jamani. Kama hujaokoka pole sana. Bwana asifiwe. Sasa ili tuendelee kuimba, utoke na kitu kimoja tu. Kitu kimoja tu. Hakuna aliyekesha asitoke kimaisha. Hakuna. Toka na hicho. Askofu alipokuja Ilongero alisemaje? Kuna mtu atasahau hicho kweli? Hakuna aliyekesha asitoboe kiroho. Hayupo. Hakuna aliyekesha asitoboe kimwili. Hayupo. Hakuna aliyekesha asitoboe kiakili. Hayupo. Kutoka tu na hilo. Hakuna aliyekesha asitoboe kijamii. Hayupo. Hayupo aliyekesha asitoboe kivita. Hayupo. Ukikesha wewe ni mshindi. Ukikesha kiroho, kimaisha, kivita. Siku moja bwana, mimi nikaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam miaka 8 iliyopita. 8. Nilikuwa kijana. Miaka 8 nilikuwa kijana. Na mimi usinione hivi, nilikuwa bonge la handsome. Usinione wewe, usione zeeka wewe. I was very handsome. Mimi na Nyalandu tulikuwa handsome. Mimi na Nyalandu tumesoma O level Kibaha Sekondari. Ilikuwa ni shule ya vichwa na mahandsome. Allah. Kaenda Dar es Salaam bwana. Nikaanza maombi saa 2. Piga saa 3. Piga saa 4. Piga saa 5. Piga saa 6. Piga saa 7. Allah. Lakini kabla ya hapo nilikula chips na kuku mzima. Maana anaambiwa Elia anaambiwa kula, maana safari bado. Nakupa hadithi ya kweli. Piga saa 8. Piga saa 9. Piga 10, 11. Piga. Nimelala kwenye hoteli kali juu ghorofa ya 4. Jua likachomoza. Mungu akaniambia imekwisha, imetoka, umetoboa. Haleluya! Allah. Unakosaje mchumba handsome? Kesha wewe, kesha.
Unaelewaje na mtu amepinda wewe? Kesha. Kesha mpaka atoke kwa Bwana. Unaoaje mke atunzi hela zako wewe? Kesha mpaka atoke kwa Bwana. Allah. Allah. Unatungaje wimbo? Hauna soko kiuchumi, kiroho, kimwili, kiupako, kimafuta. Kesha mpaka wimbo utoke kwa Bwana. Kisha kalala, nikalala sasa. Nakupa hadithi ya ndio maana nikiwaambiaga usipigane na mimi utaumia. Lakini najisifu, ala utaumia. Yaani ukipigana na mimi, sio kwamba najisifu, ukipigana na mimi ni sawa treni. Treni ikikugonga wewe ndio umeigonga. Ukikesha kalala, nikalala sasa. Kalala, nikaota, nikaota, nikaota. Nakupa hadithi ya kweli. Nikaota, nikaota. Kesho nikapanda basi kurudi Singida. Nimekaa kwenye basi, akakaa binti mmoja hapo. Akaanza pale. Sasa nikamwambia nataka niombe kuanzia Ubungo, wakati wa Ubungo. Nataka nifanye sala Ubungo mpaka Misuna, mpaka stendi ya Singida. Nataka niombe njia yote. Kwa Mungu sitaki usumbufu. Yule binti akaanza, "Wewe kaka, wewe kaka unatokea wapi?" Sio dhambi eti. Kwani ni dhambi? Ila mimi nilikuwa na biashara nyingine ya mbinguni. Nikamjibu, nikasema, "Wewe kaka unaonekana ni mfanyakazi wewe." Wakati huo nilikuwa handsome. Na akamwambia mimi mtu wa kawaida tu. Sasa nikaona mbona huyu ataniharibia dini. Roho Mtakatifu akanisaidia bwana. Kumbe Roho Mtakatifu mzuri bwana. Kuna yale maombi hufumbi macho. Baba, katika jina la Yesu, huyu msichana tumefika kama tumefika Kibaha hivi. Baba, katika jina la Yesu, huyu msichana anyamaze hapa Kibaha mpaka Singida. Piga Yesu makofi ya vigelegele. Kuongea sio dhambi, kuuliza jina sio dhambi, namba ya simu sio dhambi. Dhambi ni matatizo yako binafsi. Ila mimi siku ile nilikuwa sitaki story. Hizi sio. Piga Chalinze haongei. Piga Morogoro haongei. Piga Dodoma haongei. Mimi niko na Yesu tu. Asante nimekuona, asante nimekesha, asante nimekuona, asante nimekesha. Shika Ilongero, leta Nyalandu, leta Tailizi, shika Haleluya. Fanya Ilongero kuwa jimbo, fanya Ilongero kuwa jimbo, fanya Itauri kuwa usharika, fanya Wakituti kuwa usharika, fanya mfanye Bwana awe mchungaji, mwinue Benja Jacobo, mwinue Benja Jacobo, msichana nyamaza. Haleluya!